Mtazamaji wa Global TV, leo tumefunga safari kutokea Sinza tukielekea Handeni, Chaga, katika kata ya Chaga, Tanga, Kunani. Hapa tulipo sasa hivi ni Mkata, tukiwa tunaelekea Handeni katika kata ya Chaga kuonana na familia ya kijana Zakaria mwenye umri wa miaka 17, ambapo tutaenda kufahamu vitu vingi vinavyoendelea au vilivyotokea kabla Zakaria hajapotea. Mimi naitwa Zalia Mtabu ya Njaa, nyuma ya kamera ninaye Motel, lakini leo tuko Tanga na Mapito itakuwa inatembea katika mikoa yote na Afrika nzima kwa ajili ya kufahamu nini kinaendelea na kwa ajili ya kusaidia jamii. Kupitia kipindi cha Mapito ambacho kinaruka Plus 255 Global Radio na Global TV, leo tumekuja Handeni kwa Chaga kwa ajili ya kusikiliza. Kuna tukio la upotevu wa mtoto ambaye amepotea takriban sasa hivi zimetimia kama siku 7 kwenda 8, na mtoto huyu amepotea katika eneo hili hapa la Chaga Handeni. Na leo sisi tumefunga safari kutoka Sinza mpaka hapa na waandishi wa habari wenzangu kwa ajili ya kuweza kufahamu nini kinaendelea baada ya mtoto kupotea. Labda wana taarifa yoyote au wana chochote ambacho wanaweza kuzungumza.
Kwanza nashukuru waandishi wa habari kwa kuacha mambo yenu yote na kuja kutusikiliza kilio chetu. Mpaka sasa hivi kiukweli kijana Zakaria Kasim Masudi bado hajaonekana na amepotea toka tarehe 26 mwezi wa 9 majira ya jioni ya saa 12 magharibi. Lakini cha ajabu zaidi, kijana yule tumepambana sana mpaka sasa hivi hatujamuona. Yaani mpaka tunawaita nyinyi ni hatua ya mwisho. Tumetafuta vituo vya polisi vyote, hospitalini kote, lakini tunashukuru vile vile wanakijiji wa hapa wakaamua wao kama wao kuingia poli hadi poli, vichaka vyote vya hapa kwetu tumemaliza, hatujamuona. Sasa balaa zaidi ambalo hatulielewi huko aliko, ana hali gani hatujui, kwa sababu ile kijana imerukwa na akili na hili tatizo limemwanza sio muda mrefu. Kwa hiyo ukimuona unajua ni mzima, lakini sasa tayari akili yake imesharuka na hatujui tunampataje. Kwa hiyo tunaomba msaada wenu waheshimiwa, kupitia vyombo vya habari hivi kwamba atakapoonekana basi itakuwa vizuri. Lakini vile vile kwa shukrani zaidi, kama itatokea mtu kumuona, basi kuna asante kidogo ambayo imeandaliwa ni shilingi milioni 2 atakabidhiwa. Yaani asante, sio kwamba tunamlipa, hatuna uwezo wa kumlipa, bali hiyo ni ofa maalum ambayo imetoka kwetu sisi. Vizuri sana.
Na umri.
Sawa, huyu Zakaria ana umri wa miaka 17 na nilishawahi kwenda studio pale Global TV, lakini vile vile huyu kijana maisha yake makubwa sana yalikuwa Dumila. Kwa muda mrefu yupo pale dukani, alikuwa na mwenzake huyu. Sasa kufika tarehe 26 mwezi wa 9 uliyopita huu, tukaja naye kwa Chaga. Kipindiko tayari ile matatizo yanamuanza na tayari ana dawa ambazo anatumia. Sasa tukamtoa dukani kwa ajili ya mapumziko huko asifanye kazi shughuli za dukani. Kufika hayo majira ya jioni ndo akapotea sasa. Kwa hiyo tumepata changamoto kubwa kwa sababu huku kwanza ni mgeni. Yaani maana hata mtu akimuona hajui ni nani. Kwa hiyo baada ya hapo ndo tukaingia kwenye studio tofauti tofauti kwa ajili ya kuomba msaada huo, na mpaka sasa hivi bado hatujamuona. Alivyo ni mnene kiasi, mweusi kidogo, lakini kwa picha zaidi nadhani ndio itakuwa inaonyesha zaidi kuliko maelezo ya yeye namna alivyo.
Labda mjaribu kuwasiliana na watu wa Dumila wakawaambia labda kupatikana.
Hapana, tumejaribu kuwasiliana kule Dumila, tumejaribu kuwasiliana Dar es Salaam ambako alisoma primary kule, lakini vile vile tumeongea na kwa wazazi wake ambao sasa hivi wanaishi kule, labda alikwenda au vipi, lakini hakuna. Tumewatafuta marafiki zake, tumekaa nao, tumezungumza nao, wanasema hawajamuona. Sasa hivi ni siku ya 8. Maana yake ile imetoka kule tarehe 20 na 25 jioni kwa mpaka 26 akawa ameingia hapa.
Kwa hiyo alitoka Dumila kuja kama mfanyakazi au alikuja
Hapana, kazi yake yani yule sana kazi alikuwa anafanya Dumila. Kwa hiyo imekuja huku baada ya kumpata matatizo ndio tukaja naye huku. Kwa hiyo na ndio maana tunapata changamoto sana kwa sababu ni mgeni.
kwa alikuja kama nyumbani au?
Alikuja huku kama nyumbani vile vile, naam, kwa sababu tunampumzisha na kazi kutokana na ile hali yake tulivyoiona na dawa anazotumia, basi asikae karibu na kazi, tukaja naye huku kwa ajili ya mapumziko, aendelee na huduma ya matibabu.
Naitwa Mohamed George Mchalo, natokea kijiji kimoja kinaitwa Dumila, Morogoro. Naam, tumekuja hapa tarehe 25 jioni, tumetoka Dumila tarehe 25 jioni, tukafika huku tarehe 26 alfajiri saa 10 na saa kitu kama cha saa 10. Tumekuja hapa kwa sababu ya kumpumzisha mwenzetu baada ya kupata na maradhi ya akili. Tumetoka naye sehemu moja inaitwa Dumila. Baada ya kufika hapa kuanzia saa 10 hiyo, ina maana tulikuwa tunasumbuana kidogo. Ina maana tulikuwa wote alfajiri, yani alikuwa muda wote anataka kutembea tu, anapanda anashuka, anapanda, na mimi nikiwepo nyuma. Basi baada ya kufika majira ya saa 10 tukawa wote hapo ndani, na akaingia ndani. Baada ya kuingia ndani akavua shati ambalo alilovaa, akachukua sweta langu mimi, akabidi alivae. Nikajua tu labda lile shati atakuwa nalo kwa ndani mule, labda akajistiri kwa sababu ya baridi. Basi tukakaa wote hapo, muda si mrefu akaja baba yake hapa kuja kumwangalia tena, maana nilikuja naye mimi huo usiku. Baada ya mida kama mida saa 10 akabidi aje mzazi wake hapa. Baada ya kuja akaongea naye, akamkuta tupo vizuri mwenyewe. Basi baada ya muda bwana akaondoka. Baada ya kuondoka tukakaa tu pale. Baada mida kama ya saa 12 tukaelekea sehemu moja hapo sokoni, soko la nguo. Tukaenda hapo, baada ya kwenda akanunua nunua nguo kidogo, tukarudi hapa. Baada ya muda kurudi, na maana tayari muda wa magharibi naelekea saa 1 usiku. Mimi nilikuwa na msichana mmoja hivi naye tulikuwepo naye hapa juzi. Godoro lilikuwa kwa hapo nje, tukataka sasa tushirikiane kuingiza godoro ndani. Basi na yeye akanyanyua mbele na mimi nikanyanyua nyuma, tukawa tunaingiza ndani kupitia mlango huko nyuma, na yeye alikaa hapo mbele. Umeona, baada ya kuingia sisi kuingilia mlango wa nyuma kule, na yeye ndo akapata chance ya kutoka. Muda huo na mimi natoka kule baada ya kuweka godoro na kuja hapa sebuleni simuoni, nikabidi nitoke. Tayari shafika inaelekea saa 1 tayari. Kwenda huko nikabidi niendelee kumfuatilia, katoa taarifa huku na huku, tukatafuta mpaka saa 4 usiku bila kupata maelezo yoyote, yani kama labda alipanda gari au vipi, lakini tulimtafuta mazingira haya haya. Baada ya kukucha asubuhi, tukabidi twende sehemu moja inaitwa Mkata. Tukaenda Mkata kumwangalia pale, tukaulizia, hatukupata taarifa yoyote. Baada ya kutoka kule Mkata, tukabidi twende Handeni. Unaona, baada ya kufika Handeni kule tukaulizia, hatujapata taarifa yoyote. Kwa ndivyo ilivyokuwa hapo kuanzia tarehe 25, 26 kufika hapa siku ya Jumanne mpaka leo Jumanne, na maana siku ya 8 hatujui alipo. Marafiki, kwa sababu yeye ni mgeni pale Dumila, na maana tulikuwa wale ambao tulikuwa tunahusika kwenye duka kuuza pale, ina maana ndo tulikuwa marafiki na ndo tulikuwa kama ndugu. Kwa hiyo kulikuwa marafiki wa pembeni, labda yani ni wale ambao tunaoshirikiana nao.
Anamiliki simu?
Hapana, hana simu.
Na labda neno la mwisho alizungumza na wewe ilikuwa ni neno?
Neno la mwisho bwana, maneno mengi alikuwa anaongea, na alafu sasa maneno yake mengine na maana ulikuwa umuelewi, anaongea hili anaacha, anaongea hili, kwa kulifahamu lile neno la mwisho inakuwa changamoto sana, sababu maneno mengi. Naam, wito wangu mimi bwana, tunaomba mtusaidie juu ya hili, maana tumejitahidi sana kumtafuta kwa hali na mali, yani hatukufanikiwa, isipokuwa tu tunasikia taarifa mara kaonekana huku kaonekana huku, lakini yani bado hatujapata mwafaka kabisa wa hili jambo.
Alikuwa labda ana tofauti na changamoto ya akili, labda alikuwa Alipokuwa akiishi alikuwa na manyanyaso anayapata?
Hapana, alikuwa anaishi vizuri.
Wazazi wake wako wapi, baba na mama?
Wazazi wake wapo Dar es Salaam. Wao na wenyewe tulikuwa nao kwenye swala la kutafuta. Tulikuwa nao na alikuja baba yake tukaongozana kumtafuta, lakini mzazi kama mzazi akashikwa na uchungu kuendelea kumtafuta akashindwa. Yaani ile hali anamtafuta mwanae, ajui alipo na ajui labda pengine kafa au vipi. Kwa hiyo kama kwenda kupumzika, akasema jamani, mimi nawaachieni nyinyi, endelee na hii kazi.
Na labda kwenye historia mlikuwa mnazungumza na wazazi wake, ndio mara ya kwanza kupotea au alishawahi tena kupotea akarudi?
Hapana, ndio mara ya kwanza hii. Yaani baada ya kushikwa tuna maradhi. Na maana tuseme ina maana ni ile tatizo tu la akili ambalo alilonalo ndo limesababisha yeye kuondoka.
Na alijawahi kumtokea labda wakati yuko mdogo?
Alijawahi, sidhani labda kwenye makuzi yake kwa wazazi wake, lakini tangia mimi nianze kuwa naye hakuwahi kuwa hivyo. Alikuwa mtu mwema tu, tulikuwa tunaongozana muda wote kwenda msikitini.
Naitwa Abdalla Jumanne Musa. Huyu Zakaria aliyepotea ni ndugu yangu kabisa kuzaliwa, na tunamtafuta leo napata wiki tokea Jumanne mpaka hivi Jumanne ya leo. Tunahangaika usiku mchana tulali. Mimi mwenyewe nimetoka Dar es Salaam kumfuatilia yeye. Toka alivyopotea anasumbua, ila hatuna imani ya kishirikina, tuna imani kutokana na upungufu wa akili yake. Kwa hiyo tutamtafuta kwa ndugu atakayemuona, majirani, mikoani, namba ndo hizo zilizotumwa. Kwa atakayemuona tunaomba atusaidie. Hamna namna yoyote, alikuwa anaishi vizuri tu, na mpaka kupotea kwake kutokana na hili tatizo lake lililokujia huku ndio lilipotelea. Hatuna imani na kingineo chochote.
Na tatizo lilianzaje? Yaani ilitokea tu ghafla amepoteza,
Hamna, alikutokea ghafla sana, lilikuja mdogo mdogo baada ya kushtuka na kumgundua hili ana matatizo, ndio maana tukamtoa kule huko alipotoka akaja kwetu sisi huku kwa ajili ya
na pengine kuna namna yote ambayo anatumia dawa kilevi, pengine
Zakaria alikuwa akutumia kilevi yote, hana marafiki wa wengi wengi zaidi, alikuwa ni marafiki zake wale ambao wateja wake tu. Alikuwa sio mzururaji usiku. Yaani alikuwa ni mtu wa kawaida, ni mtu mtulivu tu. Na hakutumia kinywaji, yani hakutumia kilevi chochote. Labda ametumia kwa kusirisiri, lakini sisi wote ndugu zake, akiamka msikitini anarudi, tunamfahamu kihivi.
mahusiano pengine.
Hana mahusiano na mtu. Kwa sababu bado umri wake ni mdogo na akili zake ilikuwa bado iko chini kidogo.
Baba mdogo amezungumza, lakini na rafiki amezungumza. Hii ni picha yake ambayo ameanza kuumwa na hii ndio picha yake ambayo siku ametoroka, yaani ameondoka nyumbani. Kwa hiyo mnaona vizuri picha zake kwamba hii ndio wakati ameanza kuumwa na hii ndio siku ambayo aliondoka nyumbani. Familia inamtafuta Zakaria Kasim ambaye amepotea takriban siku 8 toka siku ya Jumanne. Na kama mnavyoona wanakijiji wamekusanyika kwa pamoja hapa kwa kushirikiana na familia kwa ajili ya kumtafuta, lakini hawajafanikiwa. Kwa hiyo yeyote ambaye atafanikiwa kumuona Zakaria popote pale anaweza akawasiliana na familia kupitia namba ambazo zitapita hapo chini, au rafiki kupitia namba ambazo zitapita hapo chini, lakini pia kupitia namba zangu ambazo zitakuwepo hapo 0689 49 86 84 na 0715 15 37 57. Mapito Africa Foundation, kazi yetu ni kujihusisha na jamii moja kwa moja. Kwa hiyo namna Mapito inavyofanya kazi kwenye redio ni kuweza kusikiliza au kusaidia kutatua changamoto ambazo jamii zinakutana nazo, especially kama hii ya watoto kupotea imekuwa ni mara kwa mara, kama tulivyopaka leo hii tunamtafuta Warda. Lakini Mapito Foundation pia inajihusisha na jamii moja kwa moja kwa ajili ya kusaidia changamoto kama hizi. Kwa hiyo kwa yeyote ambao mdau yoyote ambaye atataka kufanya kazi na mimi au kupitia kipindi cha Mapito anaweza kanitafuta kupitia namba hizo ambazo zitakuwepo hapo. Napenda kuwashukuru wadau wangu Arikas kutoka Mozambiki, lakini pia napenda kumshukuru mdau wangu KC Global Links kutoka pande za UK na Salasalama Gwaza Road. Hawa wamekuwa wakifanya kazi na mimi kwa karibu kabisa. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha wadau wengine ambao Kufanya na mimi kazi kupitia mapito ya Plus 255 Global Radio na Global TV, lakini kupitia Mapito Africa Foundation. Mapito Africa Foundation ipo kwenye Instagram, ukienda pale ukifungua Mapito Africa unaipata, lakini unaweza ukanipata mimi Zari Mapito kupitia akaunti yangu ya Instagram inaitwa Zari Mapito. Lakini unaweza ukanicheki kupitia namba zangu za simu ambazo nimezitaja kwa ajili ya kuweza kufanya kazi kwa pamoja. Kwa yeyote ambaye atafanikiwa kumwona Zakaria, atafute familia, anitafute mimi. Kutakuwa kuna asante ambayo itatolewa na familia kwa ajili ya Zakaria. Hashtag yetu ambayo tunayo leo, Zakaria Kasim lazima apatikane kivyovyote vile, popote alipo lazima apatikane. Tunaomba umoja wenu na ushirikiano wenu kwa yote atakayemwona aweze kuwasiliana nasi. Mimi naitwa Zaliam Tabu ya Njaa. Ninaye Motelu na waandishi wa habari wenzangu wote, kwa pamoja tumeungana kwa ajili ya kushirikiana kumtafuta Zakaria Kasim.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.